Just a day after the cabinet approved the implementation of the Hustlers Fund, Kenyans have continued to give divided opinion regarding some of the recommendations and regulations given by the cabinet, saying the 50,000 shillings loan limit for borrowers could be too little for starting a business. However, a spot check with some of the traders in Nyeri shows that some businesses require as little as 5,000 shillings to start. Kariuki Gativa, a trader at the Nyeri Open Air Market, explains.
Hiyo ni pesa mingi sana, inaweza peleka mtu mbali sana, kwa sababu uta budget na pesa yenye uko nayo, sababu huwezi kufikiria juu biashara ya 500,000 na uko na 20,000. Lazima ujikaze na hiyo 20,000 ndio uone biashara yako itaenda namna gani na uisome vizuri. Ukiwa na pesa kidogo inaweza kukusukuma mbali sana na ufanye mambo mingi nayo.
Kariuki has been selling groceries for more than 10 years now, a business he says started with just 2,000 shillings, but now the value of his business has grown to over 200,000 shillings.
Kwa biashara inategemea ni biashara gani mtu anaanza. Kama hii yangu nilianza na pesa kidogo sana, lakini kwa wakati ule pengine ilikuwa pesa mingi. Nilianza na 2,000 na nikasukuma nayo, na ndio imenisukuma mpaka hapa. Kwa sasa naweza kuwa nafanya biashara na karibu 200,000 hapo.
According to Kariuki, the funds are enough for setting up small businesses and that Kenyans, especially the youth, should grab the available opportunities. His sentiments are echoed by Grace Wamboi, another trader in Nyeri town.
Kwa hii Hustler Fund mtu anaweza kuanzia na hata pesa kidogo, inategemea na biashara yenye anataka kuanza. Kama 50,000 ni pesa mingi kwa mtu ambaye anataka kujijenga, na inaweza kukusukuma uende mbali sana na hiyo pesa kidogo.
Nilianzia na kama ngiri 5, sasa nanunuaga mzigo kama ngiri 15. Nikipatia kama hiyo 15,000, naona kama itanipeleka mbele kabisa.
After the collection of views from Kenyans and other stakeholders, the Hustlers Fund, which targets small-scale traders and people from the Juakali sector, will be launched by President William Ruto on November 30th. Clement Masombo, KTN News.